The Lion, in short naitwa Heart Die Hard wa Ruto. So mi nataka niseme hivi, unajua mgeni anapokuwa amekuja kutembelea, amekukujia akuletee mambo mazuri, lakini wewe unakuja unaanza kupiga mgeni. Mimi nashangaa sana na watu wa mlima, kwanza hapo Kiambu, ambaye nyinyi mnakuja mnanunuliwa shilingi 200, mnanunuliwa sijui ni mabangi, mnanunuliwa sijui ni moratina, ati mnaenda kuheckle president na kuanza kumrushia mawe. Wacha niwaambie ile kitu ambaye nyinyi mlifanya, kwa nyinyi wenyewe mnaona mlifanya kitu kizuri, lakini wacha niwaambie hiyo itawa cost, it will cost you, kwa sababu nyinyi mnapofanya kitu lazima mjiulize. Hata mzungu mwenye alisema think twice before you do it hakukuwa mjinga, alisema kitu alijua. Kwa hivyo nyinyi mnapoenda mwanze kuheckle kiongozi, mnaanza kumrushia mawe, mnaanza kumrushia maneno, ati kisa umepatiwa shilingi 200, umenunuliwa moratina, umenunuliwa bangi, ndio ukuje uanze kuanza kuaibisha Mheshimiwa Rais Ruto hapo Kiambu. Mimi nasema hapo Kiambu, mimi naweza ninakushutumu sana wewe gavana wa Kiambu ambaye unajiita Wamatangi. Wewe ninakushutumu, itakuwaje wewe ndo gavana hapo na Mheshimiwa Rais amekuja hapo katika kaunti ya Kiambu na wewe vijana wanaanza kumheckle Mheshimiwa Rais. Hii ni kitu ingine aibu na ni kitu ingine mbaya, na hii kitu inaonyesha sura mbaya katika nchi. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, nyinyi vijana ambaye mulitumika, mwende mutekeleze uovu hiyo. Wacha niwaambie, what you plant what you sow. Na hiyo ndo mkae mkijua hivyo, mtatumika, mtapatiwa handout juu nyinyi mko after handout. Mumeenda mashule, hamutaki kwenda kutafuta kazi, ni ma handout. Mpatiwe pesa, mwende mheckle president, mwende mumrushie mawe, mwende mumrushie maneno, mwanze kusema Ruto must go. Hiyo maana ndo agenda ya wale wamewatuma. Kwa hivyo mimi nasema hivi, nyinyi wenyewe kwenye mliona mmefanya vizuri, lakini wacha niwaambie, cast without cause can't land. Na nyinyi italand juu yenu kwa sababu mlicost jana, na hivyo mlicost. Msifikiri mlifanyia president, mlijifanyia wenyewe na vizazi vyenyu. Na ile kitu cha mimi niwaambie, na hii nawaambia for free, Mheshimiwa Rais Ruto 2027 anarudi mpaka 2032. Sasa mimi nashindwa, akisharudi mtaama ama mtaendelea kukaa? Hiyo ndo swali mnafaa mjiulize. Muache kukua hapo hivyo mnatumika na viongozi, ati muende kuheckle viongozi, muanze sijui kufanya nini. Hiyo haiwezi wasaidia, haiwezi hata kidogo. Na huyu Gachagua ambaye anawadanganya, huyu Gachagua ni mtu ameshakuwa impeached, alishaimpeachiwa. Yeye hayuko kwa serikali. Yeye saa hii hakuna chenye Gachagua anaweza kupea. Chenye atakupatia ni uongo na maneno. Hiyo ndo Gachagua anaweza tu kukupea. Hakuna mahali Gachagua atakupatia kazi. Gachagua vile ako hapo hivyo, ako na mali, ako na makampuni, ako na mabiashara. Mbona hajakuchukua wewe aenda akuajiri kwa kampuni yake? Mbona anakutumia tu kama suruali ya malaya? Mbona anakutumia hivyo? Mbona anakutumia? Jiulize. That is very bad. Eh? Ungetaka mtu kama Gachagua kama angekuwa anaweza kukusaidia, watu kama kina Eugene Wamalwa, watu kama kina Kalonzo Musyoka, watu kama Jeremiah Kioni wangekuwa wanaweza kukusaidia. Hawa ni watu, ni mainvestor, wako na mabiashara. Mbona wasikuamini wewe wakuweke pale, mbali wanakupatia shilingi 500 uende kuanza kumheckle president? Very bad, hiyo ni shameful sana. Na mimi nawaambia mnafahamu kuwa shame of yourself, maana ile vitu mnafanya si vitu vizuri. Kwa hivyo mimi nawaambia hivi, ndio mmefurahia, mmefanya. What is the benefit? Umepatiwa shilingi 200, umekula imeisha, hujui kesho, hujui ulimakiwa pale, itapatikana umeshikwa, nani atakutoa? Nani atakutoa? Kwa hiyo mimi nasema hivi, na mimi hupenda kuambia mtu, kama unaona hutaki Mheshimiwa Rais Ruto, kuliko uende pale uumie, kuliko uende pale uvunjike mguu, kuliko uende pale upoteze hata maisha yako bure, usiende kwa mkutano yake. Kaa kwa nyumba, uko na simu yako ya touch, fanya shughuli zako kwa mtandao. Maana hata saa hii tuko na maofisi za mtandao. Kuliko uende pale unaingiwa na maroho, unaanza kufanya hivi na unakuja unaumiziwa pale. Hiyo ni kitu mbaya sana. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema, nyinyi ambaye mlifanyia Mheshimiwa Rais mkaanza kumtukana, mkaanza kumheckle, tumeona hizo vitu.
Hata pia tuliona Kimani Ichung'wah pia mlimfanyia hivyo. Mtashangaa sana Kimani Ichung'wah hatatoka kwa Ruto. Kimani Ichung'wah ako na Ruto, hata Ruto akiform serikali 2027 bado Kimani Ichung'wah atakuwa pale na atapatiwa post. Na nyinyi ambaye mna maroho mabaya, nyinyi ambaye hamtaki kukubali mlitoka hapo kwa sababu ya makosa, mtaendelea tu kukua tu hivyo. Mtaendelea tu kukua hivyo. Hakuna siku roho mbaya ishawahi saidia mtu. Hakuna siku roho ya chuki ishawahi lete maendeleo. Hakuna siku roho ya kuua ishailete amani mahali. Mimi nawaambia hiyo maroho yamekaa ndani mwenyu, itazidi kukaa hapo miaka nenda miaka rudi, na hamtawahi saidika, na mtaishi hivyo ni kama mmelaaniwa. Mtafikiringi kumbe mlijilaani wenyewe. Utajilaani kwa maneno yako, utajilaani kwa matendo yako, utajilaani kwa maroho ambayo zinakaa ndani yako. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema, Mheshimiwa Rais Ruto, wasamehe, maana wajui chenye wanafanya. Hata Yesu akasema wasamehe, hawajui chenye wanafanya. Wamepatiwa tu mahandout ya 500, ya 200, wamenunuliwa moratina, wamenunuliwa bangi, wamenunuliwa madawa ya kulevya, wamewekewa sijui mapikipiki, mafuta, ndio wakuja wakufanyia hii maneno. Kwa hivyo ile kitu sisi tunasema hivi, sisi tunawasamehea, maana sisi tunajua nyinyi mmetumika, na vile mmetumika, mimi naambia Mheshimiwa Rais wasamehe, wasamehe tu bure. Vile Yesu alisema wasamehe, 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 waaibike na wakuje waone 2027 ukiwa Victoria, ukirudi kwa serikali. Thank you.